Yes, ikiwa ni Ijumaa njema, Ijumaa ya Novemba mosi, Novemba 1 ya mwaka 2024, ndo kwanza tumeanza mwezi Novemba. Kwa wale ambao walikuwa wanasema mwezi hauendi wa 10, sasa umeisha, hatimaye tumeingia mwezi wa 11. Kama ilivyo ada, kila asubuhi nakutana tena hapa hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambazo zimejiri kwenye kurasa za mbele na nyuma za magazeti mbalimbali ambayo yapo mtaani kwa siku hii ya leo. Langu jina ni Hamza Saif, ungana nami mpaka mwisho. Nikianza na gazeti la Mwanaspoti lenye habari kubwa, habari picha inasema mje kwa heshima, meneja wa Pacome arejeshwa Dar Fasta. Huko habari picha ikimuonesha mdori ambao umefanana na rangi za klabu ya Yanga, njano pamoja na kijani, ukiwa umetoka kuwapiga watu wengine vipigo watu takriban 8, lakini pia ukiwa unamuelekea mtu ambaye amevaa jezi ya Azam FC kwa mujibu wa picha, japo sio picha sahihi, lakini kwa jinsi ambavyo picha imechorwa basi namuonesha huyu ni Azam FC ambaye ndiye Yanga anaelekea kwenda kucheza naye, anamwambia aje kwa heshima, kwani huko nyuma hata mnyama pia kapigwa na wengineo pia wamepigwa. Mechi 8.24, Yanga kileleni akiwa hajapoteza mechi hata moja na wala hajaruhusu bao lolote. Ndio klabu pekee ambayo imecheza mechi 8 bila kuruhusu bao. Lakini pia meneja wa Pacome amerejeshwa Dar es Salaam faster faster, na hii ni mara baada ya kuwepo kwa story kadhaa kwamba Pacome huenda asiongeze mkataba na amegoma kuongeza mkataba na klabu ya Young Africans mpaka kile kinachosemekana kwamba anadai mshahara wa milioni 35 atakapowekewa basi naye ndo atasaini mkataba mpya. Ikumbukwe Pacome wakati anakuja alisaini mkataba wa miaka 2, mkataba ambao kwa sasa umebakiza miezi takriban 7 uweze kuisha namna hiyo. Lakini habari nyingine nasema Dar City yatema taji BDL. Ni taji lipi ambalo Dar City wametema? Basi nenda kasome katika gazeti hili la Mwana Sport upate kuhabarika kwa kina kweli kweli. Lakini habari nyingine nasema mwisho wa reli utaratibu ni ule ule. Hey, kumbukwe leo wenyeji Mashujaa wazee wa mapigo na mwendo wataialika klabu ya soka ya Simba kutokea jijini Dar es Salaam mitaa ya Msimbazi kwenda kucheza nao majira ya saa 10 kamili jioni uwanja wa Lake Tanganyika. Ikumbukwe Simba pia wapo kwenye kampeni zao za kushinda kila mchezo baada ya kupoteza mechi dhidi ya Young Africans. Lakini kwenye ratiba nchini Saudi Arabia leo siku ya Ijumaa majira ya saa 3 kamili usiku Al Nassr watawakaribisha Al Hilal. Namna hiyo watu watakwenda kukipiga pale kwa ajili ya kugombania pointi 3. Lakini habari nyingine nasema Amorim ataiweza Man U inavyojitafuta. Manchester United inayojitafuta Amorim ataiweza? Na ikumbuke kwenda anakwenda kukutana na makocha wenzie vijana Mikel Arteta na wengineo wengi ambao wanasumbua kwelikweli namna hiyo. Lakini hilo ni gazeti la Mwanaspoti. Mkononi mwangu kwa sasa nikiwa na gazeti la Nipashe ambalo habari kubwa nasema Simba Mashujaa vitani ligi kuu. Tahadhari na umakini ndio mambo muhimu yaliyopo katika akili ya wekundu wa Msimbazi ambao wanatarajia kukutana na wenyeji Mashujaa FC katika mechi ya ligi kuu Tanzania bara itakayochezwa leo kwenye uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Simba inahitaji kupata ushindi wowote ili kupanda hadi nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu kutokana na kuwa na mabao mengi ya kufunga. Simba imefunga mabao 16 ikifungwa matatu, huku Singida Black Stars ikiwa na mabao 13, zote zikiwa zimeruhusu nyavu zao kutikiswa mara tatu. Akizungumza na moja ya chombo cha habari jana, kocha mkuu wa Simba Fadlu Davids amesema kikosi chake kipo tayari kwa ajili ya mchezo huo na malengo yao ni kupata pointi 3 ili kujiimarisha katika msimamo wa ligi hiyo. Huyo ni kocha ambaye anasema pointi 3 ni kitu cha msingi kweli kweli. Lakini habari nyingine anasema Gamondi asema hakuna kama Yanga, kocha huyo ataka wapewe heshima wasifananishwe na timu nyingine. Baada ya kupata ushindi wa 1-0 dhidi ya Singida Black Stars na kupanda hadi kileleni, kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amesema kuwa kikosi chake hakitakiwi kufananishwa na timu nyingine zinazoshiriki ligi kuu Tanzania bara kwa sababu hazifanani viwango. Matokeo ya mchezo huo uliochezwa kwenye uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar juzi usiku yamefanya Yanga kufikisha pointi 24 na kuongoza ligi hiyo, huku Singida Black Stars iliyokaa kileleni kwa muda mrefu kushuka hadi nafasi ya pili ikisalia na pointi zake 22 kibindoni. Gamondi alisema hayo akionekana kujibu kauli iliyotolewa na kocha mkuu wa Singida Black Stars Patrick Aussems ambaye kabla ya timu hizo kukutana alisema amejiandaa kuikabili Yanga kama walivyojiandaa kucheza na Pamba Jiji. Namna hiyo Gamondi akionyesha kukerwa na timu ya Yanga kufananishwa na Pamba Jiji in terms of performance na vitu vingine, akisema hapana, haiwezekani. Lakini gazeti la Uelekeo lenye ukurasa wa nyuma, Uelekeo Sport, habari kubwa asema Simba wasema tutawateketeza Mashujaa FC leo, Hamza Kagoma kurejea uwanjani punde. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wametamba kuwafunga wenyeji wa mchezo huo ambao ni Mashujaa FC kwenye dimba lake la Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Kauli na ngebe hizo zilitolewa na afisa habari wa Simba Ahmed Ali jana muda mfupi kabla ya kukwea pipa na msafara mzima wa timu yao kuelekea Kigoma kuwakabili wapiganaji hao wa jeshi la wananchi. Alipoulizwa jinsi kocha wao Fadlu Davids alivyoandaa vijana wake kuelekea kukabiliana na Mashujaa FC kwenye uwanja huu ambao ni mgumu, Ahmed alijinasibu kuwa hakutakuwa na ugumu wowote kwa timu yao kushinda mechi ya leo. Nikimnukuu anasema kama kuna mtu alipata wakati mgumu katika uwanja wa Lake Tanganyika hao ni wao, kulingana na uwezo wao na ubora wao. Sisi ni Simba Sports Club na Lake Tanganyika ni ya kwetu, alitamba Ahmed Ali. Mwisho wa kunukuu. Hizo ni tambo za Ahmed Ali akisema wao waliopata shida kushinda pale ni wao, wao ni Simba Sports Club. Lakini habari nyingine anasema 50 Cent akataa bilioni 8 za Trump. Rapper Curtis James Jackson maarufu kama 50 Cent amekiri kuwa alikataa ofa ya kulipwa dola za Kimarekani milioni 3 ambazo ni zaidi ya bilioni 8 Za Kitanzania iwapo angekubali kushiriki kampeni za mgombea urais wa Marekani Donald Trump. Aliweza kukataa kwamba bwana, mimi ni hivyo. Na ikumbuke kwamba 50 Cent alifunguka kwamba yeye miongoni mwa vitu ambavyo havifagilii sana ni siasa. Kwa hiyo yeye mambo ya siasa hataki, na unapopewa bilioni 8 ili ukasapoti kampeni za Trump, maana upo upande wa Trump. Hiyo ni moja ya kitu ambayo 50 Cent pia hataki. Lakini habari nyingine anasema Gamondi asema dharau zimewaponza Singida Black Stars. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi ameweka wazi kwa kauli za dharau za kocha Singida Black Stars Patrick Aussems alizozitoa kabla ya mechi yao ndizo zilizowaponza kupoteza mechi ya juzi dhidi yao. Gamondi amedai kwamba kauli ya Aussems kuifananisha Yanga na timu za Ken Gold na Pamba Jiji ndizo iliyowachagiza yeye na wachezaji wake kushinda mechi ile ili kulinda heshima na hadhi yao. Nikimnukuu anasema kuna muda mwingine watu wanatuvunjia heshima, huwezi kucheza na Yanga alafu ukatulinganisha na timu kama Pamba Jiji au timu nyingine. Kuna muda ni muhimu kumheshimu unayecheza naye. Mwisho wa kunukuu. Namna hiyo mambo yakiwa ni mazuri kweli kweli. Hilo ni gazeti la Uelekeo Sport. Nikachana na gazeti hilo, gazeti ambalo nalo mkononi mwangu kwa sasa ni gazeti la Dira ya Mtanzania ambalo habari kubwa nasema Simba wafurahia mapumziko akivaa Mashujaa leo. Kocha mkuu wa klabu ya Simba Fadlu Davids amesema kutokuwepo kwa mchezo wao na JKT Tanzania umesaidia kuwapa wachezaji wake mapumziko kwa sababu walikuwa na uchovu. Simba leo itaivaa Mashujaa ya Kigoma katika uwanja wa Lake Tanganyika na wachezaji wana hali na nguvu baada ya mapumziko hayo. Nikimnukuu Fadlu amesema kutocheza mechi dhidi ya JKT Tanzania kwa upande wetu imetusaidia kuwapa nafasi ya kupumzika wachezaji wangu. Kiukweli walikuwa wamechoka kwa sababu ya kucheza mechi nyingi ndani ya muda mfupi na wengine ni majeruhi. Mwisho wa kunukuu. Alisema anajua hakuna mechi rahisi katika ligi, wako tayari kupambana na kusaka matokeo mazuri, tunaamini tutafikia malengo yetu. Mwisho wa kunukuu. Fadlu Davids akiweza kutoa kauli hiyo. Lakini habari nyingine anasema Sopu ajipiga kitanzi Azam FC. Kiungo mshambuliaji wa Azam FC Abdul Suleiman Sopu amesaini mkataba mpya wa miaka miwili wa kuendelea kuitumikia timu hiyo hadi 2026. Sopu ambaye ni kipenzi cha mashabiki wa timu hiyo ndio amerudi katika majeraha na ataendelea kubakia Azam mpaka 2026. Nyota huyo alijiunga na Azam misimu miwili iliyopita akitokea kwa wagosi wa Kaya Coastal Union alikowika na kuwafanya matajiri hao wa Chamazi kumngoa. Namna hiyo mambo yakiweza kuwa mazuri kuliko. Lakini habari nyingine nasema Shime ataka mashabiki kuisupport Stars dhidi ya Sudan, ukurasa 14. Tusoma habari hiyo katika gazeti hili la Dira ya Mtanzania, ukurasa wa michezo, ukurasa ambao umeandika vizuri kweli kweli. Kiachana na gazeti hilo, gazeti la Taifa Tanzania lenyewe limeandika Simba Sports Club kusaka alama tatu dhidi ya Mashujaa leo. Kama tulivyosema hapo awali, Simba Sports Club leo ni wageni dhidi ya wenyeji wao Mashujaa FC. Wazee wa mapigo na mwendo hawa wakiweza kupiga 1-2 1-2 namna hiyo, mambo yakiweza kuwa maridadi kweli kweli. Sasa Simba wanasema leo wao kikubwa wapo uwanjani kusaka pointi tatu, lakini Mashujaa pia wanasema tutawapa mchezo mgumu klabu ya Simba namna hiyo. Lakini habari nyingine nasema Aussems asema licha ya kufungwa bado tupo kwenye mbio za ubingwa. Kocha mkuu wa Singida Black Stars Patrick Aussems ameweka wazi kuwa katika mechi yao dhidi ya Yanga walifungwa goli zuri, huku akisisitiza kuwa hakujawatoa katika mbio za ubingwa za msimu huu. Ikumbuke kuwa mabingwa watetezi Yanga Sports Club juzi walipanda kileleni mwa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara baada ya kuichapa Singida bao 1-0 uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Nikimnukuu anasema tumefungwa bao zuri, tumecheza vizuri na sasa watu wameona tuna uwezo wa kushindania nafasi tatu za juu. Namna hiyo kurasa 14 utaipata habari hiyo kwa kina kweli kweli. Huyu ni Patrick Aussems akizungumza. Lakini habari nyingine anasema Sopu aongeza mkataba Azam FC hadi mwaka 2016, ukurasa 14 tusoma habari hiyo kwa kina kweli kweli. Lakini nikihamia kwenye gazeti la Majira lenyewe limeandika mashabiki waitwa Mkapa kuisupport Stars, watakiwa kuvaa uzi wa timu ya taifa, ni mechi dhidi ya Sudan. Mashabiki hapa nchini wameitwa kwa wingi kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam katika mchezo wa marudiano kati ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya Sudani, mchezo ambao ni wa kukata tiketi ya kufuzu michuano ya CHAN 2025 utakaofanyika Jumapili ya Novemba 3 mwaka huu, huku Stars ikihitaji ushindi wa aina yoyote. Stars inaingia katika mchezo huo ikiwa na kumbukumbu ya kufungwa bao 1-0 dhidi ya timu ya taifa ya Sudani, mchezo uliopigwa nchini Mauritania Oktoba 27 mwaka huu. Akizungumza na waandishi wa habari jana, ofisa habari na mawasiliano wa TFF Clifford Ndimbo alisema maandalizi kuelekea mchezo huo dhidi ya Sudani yanaendelea vizuri na kikosi cha Taifa Stars kipo kambini. Ndimbo alisema kuwa kikosi cha timu ya taifa ya Taifa Stars kilirejea nchini juzi na kuingia kambini moja kwa moja kuendelea na maandalizi ya kuelekea mchezo huo wa marudiano. Namna hiyo mambo yakiweza kuwa mazuri kwelikweli. Twende tukaujaze uwanja wa Taifa, uwanja wa Benjamin Mkapa namna hiyo. Lakini habari nyingine nasema Simba Mashujaa bonge la mechi leo, kama tulivyosoma hapo awali. Leo ni mechi za kutafuta pointi tatu na wengine wakitafuta sare na kuipa mchezo mgumu klabu ya Simba. Simba wao wakihitaji pointi tatu, lakini Mashujaa wakihitaji kuipa mchezo mgumu klabu ya Simba. Lakini nikihamia kwenye gazeti la Uhuru lenyewe limeandika Gamondi ataka Yanga iheshimiwe, kama tulivyosoma hapo awali. Gamondi hataki dharau, hataki klabu ya Yanga iweze kufananishwa na Pamba Jiji pamoja na Ken Gold, anahitaji Yanga ipewe heshima, na hiyo ni baada ya kauli ambayo alitoa Patrick Aussems, kocha wa Singida Black Stars, akisema wamejiandaa kucheza na Yanga kama walivyojiandaa kucheza na Pamba Jiji na pamoja na Ken Gold namna hiyo. Lakini habari nyingine nasema Simba yaipigia hesabu kali Mashujaa, ukurasa wa 23 utasoma habari kwa kina kweli kweli, namna gani Simba anapiga hesabu kuipiga Mashujaa. Lakini habari nyingine nasema TFF yawaita mashabiki kuisupport Taifa Stars, ukurasa wa 23 pia utasoma habari kwa kina kweli kweli. Lakini habari nyingine nasema Vinicius anawindwa na nani? Kasome ukurasa wa 23 gazeti la Uhuru. Lakini habari nyingine nasema Timo Werner aibeba Tottenham. Ni kwa namna gani Timo Werner ameweza kuibeba Tottenham? Basi nenda kasome ukurasa wa 22 gazeti hili la Uhuru. Lakini habari nyingine nasema Tanzania mwenyeji mpira wa mikono. Mpira wa mikono namna hiyo, huyu Tanzania ni mwenyeji namna hiyo. Lakini nikiachana na gazeti la Uhuru, gazeti lingine ambalo nalo mkononi mwangu kwa sasa ni gazeti la Habari Leo ambalo ukurasa wa nyuma limeandika Gamondi ataka Yanga iheshimiwe kama tulivyosoma hapo awali. Gamondi hahitaji klabu ya Yanga iweze kudharauliwa kwa namna yoyote ile. Lakini habari nyingine nasema KMC yaiadhibu Namungo, na hii ni mara baada ya kushinda bao 1-0 katika uwanja wa KMC hapo jana, bao ambalo lilifungwa na Rashidi dakika ya pili ya mchezo namna hiyo, huku nyota wa mchezo akiibuka kuwa Kenny Ali Mwambungu, mambo yakiwa namna hiyo. Lakini habari nyingine nasema Simba mashujaa kwenye malengo tofauti ni yapi? Kasome gazeti la Habari Leo ukurasa wa nyuma. Lakini habari nyingine nasema Israel Mbonyi nipo tayari kwa burudani, ukurasa 21 utasoma habari ya kiburudani kuliko. Lakini habari nyingine nasema kamwe au kubali ufundi wa Pacome, ukurasa wa 23, na hii ni mara baada ya Pacome kuamua matokeo katika mchezo wa Yanga dhidi ya Singida Black Stars ambao ulikuwa ni mgumu kwelikweli na ulihitaji juhudi za mchezaji binafsi kuonesha ukubwa na quality yake ambayo Young Africans ilifanya wakamsajili namna hiyo. Lakini gazeti la Wamachinga lenye ukurasa nyuma limeandika Yanga yarejea kwa kabili Azam FC kesho. Ama kweli ushindi mtamu, timu ya Yanga imerejea kwa majigambo baada ya ushindi wa 1-0 wakitokea Zanzibar. Kikosi cha Yanga kimerejea Dar es Salaam jana mchana ambako juzi kilicheza mechi ya ligi kuu na Singida Black Stars katika uwanja wa New Amaan Complex. Baada ya kutua, timu hiyo ya Yanga kesho itacheza na Azam FC katika uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Lakini habari nyingine nasema KMC yaichapa Namungo. Timu ya KMC ya Kinondoni jijini Dar es Salaam jana imeondoka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Namungo katika mfululizo wa michezo ya ligi kuu ya Tanzania Bara. Katika mchezo huo uliofanyika katika uwanja wa KMC Complex, bao pekee la KMC limefungwa na Rashidi Chambo. Aidha nahodha wa timu ya KMC Ken Ali Mwambungu alichaguliwa kuwa mchezaji bora wa mechi namna hiyo, mambo yakiwa mambo mazuri kweli kweli. Lakini habari nyingine nasema Uchebe anaitaka nne bora baada ya kupoteza mchezo wa ligi kuu dhidi ya Young Africans, Singida Black Stars wanataka kushika nafasi nne za juu. Kocha wa timu hiyo Patrick Aussems Uchebe alisema pamoja na mpira kuwa mkali na ushindani, amekubali kufungwa, lakini anaamini bado ana nafasi ya kupambania nafasi nne za juu. Hata hivyo, kocha huyo bado ana imani na wachezaji wake ambao jana walijitoa kwa ajili ya timu na kupuuza maneno yanayosemwa Yanga na Singida Black Stars ni ndugu. Watu wanasema hawa ni ndugu bwana, watoto wa baba mmoja. Akasema hapana, tutakwenda kuwaonesha watu namna gani mambo yanakuwa hivyo, sisi sio ndugu. Lakini habari nyingine nasema Simba kuivaa Mashujaa leo kama tulivyosoma hapo awali, mchezo ambao utafanyika katika dimba la Lake Tanganyika huko mkoani Kigoma. Lakini gazeti la Mwanahabari lenyewe limeandika Sopo ajipiga kitanzi Azam FC, na hii ni mpaka 2026, mambo yakiwa hivyo. Lakini habari nyingine nasema Yanga Azam ubabe kesho, ni namna hiyo watu wakijitamba. Lakini habari nyingine nasema Simba Mashujaa mechi ya kisasi leo ni ipi? Basi nenda kasome gazeti la Mwanahabari. Lakini habari nyingine nasema Mngeta Sport Academy kuinua vipaji, mambo yakiwa mazuri kweli kweli, vipaji vikiibuliwa huko. Lakini habari nyingine nasema KMC yaibamiza Namungo bao 1-0. Hizo ndizo ambazo tunazo kwa siku hii ya leo. Niseme sina la ziada. Jina langu ni Hamza Saifu. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Uwe na siku njema, Ijumaa adhimu kweli kweli, Ijumaa ya Novemba mosi, Ijumaa ya kutumia mishahara ambayo tumeipokea ya mwezi wa 10 tulioifanya.